Hao watu mko mnachukuanga mavideo kwa hii masimu sijui ati sijui ndio Samsung G25 GS25 ati mnazoom kitu kutoka mbali na ionyeshi mchele, mmefanya makosa.
Guy, anyway.
Lakini hata kama inafanya hivyo, lakini mbona mnafanyia kwa mtoto wa Odinga? Sasa Uhuru TK anaongea ako na mtulinga, ni mzito, amebendi kidogo hivi anatoa speech, nyinyi mnachukua mnazoom na mnaweka kiuno nyuma. Hiyo ni kitu mzuri shwari. Mmefanya nini? Na hata kama lazima mngetuonyesha hiyo simu, kwa nini mfanye kwa mtoto wa Odinga? Kwa nini? Guys, by the way, ukiangalia mtoto mtulinga yenyewe hapa hivyo kuna watu wamekuwa wanachanganyikiwa hata hapo tu kwa.
Mumeona wajane matajiri venye wana behave? Si mumeona venye wajane matajiri wana behave walai? Mumeona mali kunya huyu mama penye ameshikiliwa?
My lord, I wonder.
Hiyo speech yote yenye ameongea for 3 days, mumeona pali akishikiliwa na mtu? Mumeona mali akifaint? Mama. Mumeona mali akipepetwa? Wajane. Mumeona? Lakini sisi mtu amekung'oa meno, anafanya vituko zake, ameleta mipango mpaka kwa mazishi, watoto wamejazana na bado una faint. Tumeona venye matajiri wamezikana. Hebu tujifunze na hiyo. Hakuna kufaint, hakuna kushikiliwa, hakuna yani unazika mzee na adabu, si ndio? Si ndio nyinyi?
So guys, when we say a friend in need is a friend indeed. Imagine after burial imeisha, Uhuru didn't come back to Nairobi, or rather he came back and went back to Bondo. We don't know, but as of now Uhuru is with the family in Bondo and he went to visit Raila's grave today after the burial. Na ndio maana nilikuwa nawaambia aje. Na unajua mtu kuniambia aje, oh, angekosa kukuja, nani angeongoza mashujaa? Nyonyo. A friend in need is a friend indeed. End of story. Wacha kutupaintia venye mlikuwa marafiki, mlikuwa marafiki. And even Mama Ida herself akiongea alisema was a true friend.
Wale wenye wanapeaga mabibi mapresha ati kwa sababu bibi amezaa watoto wasichana na wewe unataka vijana. Huyu sio msichana, amesimama na baba yake mpaka dakika ya mwisho. Huyu sio msichana, amepigania baba yake mpaka akatoa baba yake kwenye amemtoa mpaka amemfikisha nyumbani. Mliona venye president alisema anapea mpaka president pressure. President alete ndege mpaka penye babake yako, na ni mtoto msichana. Wewe ushinde hapo ukipea bibi pressure ati kwa sababu amezaa watoto wasichana. Unatupa bibi ati kwa sababu anazaa watoto wasichana, sasa unataka mwenye anazaa watoto vijana. Utaoa mwenye anazaa watoto vijana na hata watazaliwa vijana, lakini ya vijana kenye watakuonyesha. Mtoto ni mtoto, funza mtoto na umuonyeshe njia, atashika. Huyu sio kama mwanaume. Huyu sio kama mwanaume. Kama Mungu amekubariki na watoto wasichana, akukupee vijana, anajua sababu. Tosheka na hao wasichana, wafunze, watashika njia.
When everybody who was a friend to Raila Odinga went back to their home after burying Raila Odinga, Uhuru Kenyatta chose to stay back in Bondo. Uhuru Kenyatta chose to sleep in Bondo. Uhuru Kenyatta needed that time. Why? Because he wants space to mourn. He needs that time to mourn his friend. Oh, by the way, he's just gone back to the gravesite, the graveyard of Raila Odinga. He's gone back there. You know what he did? Bless the grave of his friend. That is what is called friendship.
Majamaa, lakini si ati nini. Unye na lao ama man inakaa walikuwa maarifu kitu iko. Ana miss huyu jamaa mtu alikuwa anakunywa naye uji.
Jua Rao alizikwa hadi jana, oh man man hajatoka Bondo. Leo hadi mchana ameenda Maria akaangalia place man man jo amezikwa. Na miss best yake jo auji. Mimi nakwambia ni Bulanda mjamaa. Bulanda.
Baba's death will bring the Murima and the Lake people together. They will come closer. Mark my words. I can already feel the bromance between the Odinga family and the Kenyatta family. Already, I can see it. And former President Uhuru Kenyatta and Mama Ida Odinga will sit down and will one more time attempt to bring the mountain and the lake together in for 2027 general elections. Trust me, the Mulima people will not listen to Gachagua. They will listen to Uhuru Kenyatta. And the lake, plus all the strongholds of Baba Raila Amolo Odinga, all ODM strongholds will rally behind Mama Ida Odinga. I'm not making a prophecy. I am predicting the future. And my prediction is based on facts on the ground as we speak. There is great harmony between the Kenyatta family and the Odinga family. And that is what all matters right now. Murima people will listen to their son, their true son, their kingpin, Uhuru Kenyatta. Gachagua can make some noise here and there, but trust me, Uhuru Kenyatta is the new Baba. Acha tupatane huko mbele.
From today henceforth, hizo rumours za kusema Kikuyu hawapendani na Jaruo ama Jaruo hawapendani na Wakikuyu lazima ikome. Hata nyinyi mumeshuhudia wenyewe na macho yenu kwa macho na mkaona kwa mazishi ya baba kwamba Uhuru alipoamuka huko, Wajaruo, ndugu zetu Wajaruo, Janang, Wajaruo walishangilia kiongozi wetu, na sisi Wakikuyu tutawacha ujinga na tuache ujinga na tuache ujinga. Uhuru is our kingpin from today henceforth. Kama Wajaruo wamerespect kingpin wao mpaka kwa kaburi, hata sisi from today henceforth hakuna mambo ya kupinga Uhuru ati oh sijui nani. Huyo mwenye amejitokeza juzi amekuja kukuja amekuja amepata Uhuru hapo bana. Sasa lazima kieleweke. Lazima kieleweke Mount Kenya kwamba Uhuru is our kingpin. Uhuru is our kingpin. Na mahali popote nishaituzi Uhuru, naomba nisamehe. Na nyinyi wa Kikuyu, nyinyi wa Kikuyu tuache ujinga. Lazima tuta respect Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta is our kingpin. Mumeona mpaka Wajaruo huko. Wajaruo wenyewe Wajaruo wanashangilia kingpin wetu bana. Na wao wamekufa. Wao wamekufa na wanamrespect mpaka kwa kaburi, na nyinyi wetu hapa kwa uhai, na alikuwa ametuambia tushikane na baba. Na mnakuja hapa kutuambia sijui nini nini. Ah, ni kukuja wamekuja wamepata Uhuru hapo. Lazima familia ya Uhuru. Familia Kenyatta lazima respectiwe sasa Mount Kenya. Lazima respectiwe Mount Kenya. Ocho toko muheta sai kana osuru.
Mwanangu jali haina kinga, asaini hapo ni Mola.